Msanii Rayvanny baada ya kufanya vizuri na ngoma ya Sensema ambayo amemshirikisha Harmonize, safari hii amefunguka tena kwamba anakuja na ngoma nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Tetema. Tetema ni nyimbo ambayo iliweza kutoka takriban miaka 5 iliyopita, lakini baadaye aliweza kufanya remix kadhaa ambazo zilimpa mafanikio makubwa zaidi. Katika nyimbo ambazo zina remix nyingi ni pamoja na wimbo wa Tetema ambao hadi sasa una takriban remix tano, ambapo katika hizo remix ambazo aliweza kuzifanya, remix ambayo iliweza kumpeleka mbali zaidi ni ile ambayo aliifanya na Maluma, ambapo iliweza kumpelekea kuwa nominated kwenye tuzo kubwa duniani za Grammy, ambapo aliweza kuwa nominated kwenye kipengele cha Afro, kipengele cha ambacho Malumo alikuwa nominated kwenye hicho kipengele, ambapo wimbo huu uliweza kuingizwa kwenye album ya Malumo, hivyo na kumpelekea kwenye kipengele hicho aweze kuingia Rayvanny baada ya wimbo wake kuhusishwa kwenye hiyo album ambayo iliweza kuingia kwenye kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kwa msimu wa mwaka 2023, hivyo na kumfanya kwa Mtanzania wa kwanza kuweza kuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Grammy. Ila safari hii anasema anakuja tena na wimbo mwingine wa Tetema.